Yes, mtazamaji, ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa bana kupeana update ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye masuala ya kimichezo Tanzania, na kubwa ya leo ni kuhusiana na mechi ambayo imepeleka maumivu makubwa kwa Simba, mechi ambayo imeacha somo kubwa kwa Simba. Simba wamepata elimu ya bure bila malipo kupitia mechi yao dhidi ya Azam. Maeneo ya kufanyia marekebisho yameonekana wazi wazi. Sasa kabla sija kujiuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba wameweza kutolewa kwenye michuano ya Azam Sports Federation kwa kuchabangwa bao 2-1 na Azam Football Club katika uwanja wa Nangwanda Sijaona pale Mtwara, ni kwamba mchambuzi wa soka maarufu nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na kitu ambacho anakiona kwa Simba, maeneo ambayo wanafeli na wanatakiwa kuyafanyia kazi. Kwanza kabisa, Jemedari Saidi ameanza kwa kuwasifia sana Azam kwa namna ambavyo wamecheza mechi katika kiwango bora kabisa dhidi ya Simba na namna ambavyo wamekuwa wakitawala mechi dhidi ya Simba kwa msimu huu, kwa sababu ndo klabu pekee ambayo haijafungwa na Simba katika mechi zote walizokutana kwenye michuano ya ndani ya nchi. Kwa hiyo anaipongeza sana na kwa kuandika rekodi ya kuingia hatua ya fainali kwenye michuano ya Azam Sports Federation, huku akipeleka mwiba kwa Simba Sports Club ambao wameonekana wazi kushindwa kufanya malengo au kutimiza malengo ambayo walikuwa wameyalenga kwa mwaka huu wa 2022 2023. Simba wanaonesha kiwango kibovu mbele ya Azam na wachezaji wake wanaonekana wazi kabisa kushindwa kujituma, na hata ukiangalia mechi ukiulizwa Simba wanatafuta nini, ni ngumu kusema kwamba Simba wanatafuta ushindi mbele ya Azam kwa sababu wanapata clear chances, wanashindwa kuzitumia. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anapata nafasi anashindwa kuzitumia. Golikipa Ali Salim anashindwa kucheza vizuri mipira ambayo Azam anakuwa anashambulia mbele yake, anatema mipira na Azam anatumia nafasi, wanapachika mabao mawili huku Simba akiambulia bao moja. Unaona, kwa hiyo ni wazi kwamba Simba wanatakiwa kufanya mabadiliko ya kutosha katika kikosi chao kama kweli wanahitaji kufanya vizuri katika msimu unaofuata, kwa sababu Simba kufanya vibaya kwenye misimu miwili mfululizo, kushindwa kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kushindwa kuchukua Azam Sports Federation Cup, kushindwa kufika hatua ya nusu fainali kama ambavyo wamekuwa wakilenga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni inaonyesha wazi kwamba lazima wachezaji waliopo uwezo wao ndio unaishia hapo, na ili kuweza kufanya mabadiliko makubwa zaidi ni muhimu kuwaleta wachezaji ambao wataweza kuleta matokeo chanya ndani ya Simba. Imezoeleka kwamba timu inapofanya vibaya lawama zinatupiwa kwa kocha, lakini uhalisia ni kwamba Robertinho amekuja katikati ya msimu, amekuta timu imekwisha kuanza michuano hadi ya kimataifa, ligi kuu ishaanza, kwa anapewa timu ikiwa ishaanza mwendo. Kwa hiyo ni kama vile amekutana na timu ilishaanza kuimba wimbo, alafu yeye ndo kwa master na inatakiwa abadilishe key. Kwa hiyo kama alikuwa ameanza kukosea huko nyuma, ni ngumu sana wakati anafanya mabadiliko yakaonekana ghafla. Kwa hiyo ni wazi Simba lazima wakae chini wajitafakari. Na kwa mujibu wa Ahmedally ambaye ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba, yeye ameshasema wazi kabisa kwamba msimu wa Simba umeishia hapa kwenye hii mechi ya Azam Football Club. Kwa hiyo hivi sasa inabidi tuwakae chini wawaze ni namna gani ambavyo wataweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa inayofuata ili angalau kurudisha heshima ambayo Simba wameiweka kwa muda mrefu na hivi sasa inaonekana wazi kupokwa na clubs nyingine za Tanzania. Kwa hiyo hivi sasa mwekezaji afanye kazi yake, viongozi wafanye kazi yake, na benchi la ufundi vile vile liongezewe nguvu zaidi ili matokeo chanya yazidi kupatikana. Wewe binafsi mtazamaji, unaonaje kiwango cha Simba msimu huu? Umekionaje? Unaweza kaniambia hapo chini ni eneo gani lifanyiwa mabadiliko makubwa zaidi. Unaweza kaniambia hapo. Usisahau pia kuniambia upo eneo gani, kama ni Tanzania, kama ni Burundi. Niambie ili mambo yawe vizuri na eneo lolote lile duniani. Kama hujabonyeza neno subscribe, ni wazi umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu.